Maafisa wa polisi wa Kenya waliokuwa wakihudumu nchini Haiti chini ya misheni ya kulinda amani wanarejea nyumbani. Hii inafuatia uamuzi wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuidhinisha kikosi kipya cha kimataifa cha kukandamiza magenge GSF nchini Haiti kuchukua nafasi ya ujumbe huo wa usaidizi wa usalama uliokuwa unaongozwa na Kenya. Magenge yenye silaha yamechukua udhibiti wa karibu katika mji mkuu wote wa Haiti, Port-au-Prince, katika mzozo ambao umewalazimu takriban watu milioni 1.3 kuacha makazi yao na kuchochea njaa kwa kiwango kikubwa. Kenya ilikuwa ikiongoza ujumbe wa kimataifa wa usaidizi wa usalama MSS ulioidhinishwa na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo Oktoba mwaka 2023.
Ametutendea. Ah, Imanueli ametutendea.
Imekuwa Haiti kwa mwaka mmoja sasa. Kikosi hicho kilikuwa na takriban maafisa 1000 wa polisi, huku Kenya ikichangia zaidi ya polisi 600. Wengine walitoka Bahamas, Belize, El Salvador, Guatemala na Jamaica. Makubaliano ya kutumwa Haiti yalikubaliwa na Rais Ruto chini ya utawala wa Rais Biden, lakini utawala wa Trump sasa umependekeza mbinu mpya ya kuwa na kikosi cha maafisa 5500 na Umoja wa Mataifa umeidhinisha. Kulingana na Umoja wa Mataifa, chini ya mamlaka ya awali ya miezi 12, kikosi hicho kipya kitafanya kazi kwa uratibu wa karibu na polisi wa kitaifa wa Haiti na vikosi vya jeshi la Haiti kufanya operesheni zinazoongozwa za kijasusi ili kupunguza magenge, kutoa usalama kwa miundombinu muhimu na kusaidia ufikiaji wa kibinadamu kwa wananchi huko. Kikosi hicho chenye wanajeshi 5550 pia kitalinda makundi yaliyo hatarini, kusaidia kuunganishwa tena kwa wapiganaji wa zamani na kusaidia kuimarisha taasisi za Haiti. Kikosi kipya bado kitategemea michango ya hiari ya wajumbe au nchi za Umoja wa Mataifa, lakini muundo wa uongozi utakuwa tofauti. Kitaongozwa na kundi la wawakilishi kutoka nchi ambazo zimechangia wafanyakazi pamoja na Marekani na Kanada. Kikosi hicho pia kitaungwa mkono na ofisi mpya ya Umoja wa Mataifa. Rais wa Kenya William Ruto aliwaambia Umoja wa Mataifa wiki jana kwamba ujumbe huo umetatizika na ufadhili, uajiri na usafirishaji usiofaa. Alisema magari ni machakavu, hivyo yameharibika sana. Mpaka sasa tayari Kenya imepoteza maafisa watatu katika kikosi hicho huko Haiti. Haijulikani ikiwa ujumbe unaoongozwa na Kenya utaingizwa katika kikosi kipya sasa ambacho kimependekezwa. Kenya imeelezea nia yake ya kuendelea kufanya kazi kwa ajili ya amani nchini Haiti.
Habari gani? Mzuri sana.